Rasilimali za mifugo, kuhakikisha kuwa rasilimali za mifugo na uvuvi zinaendelezwa na kukuzwa katika mazingira endelevu kwa ajili ya ukuzaji wa uchumi na maendeleo, kuboresha maisha ya mwananchi na nchi. Tuimbe. Mifugo ikikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Tulinde rasilimali zetu, Uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Pongezi kwa wizara. Mifugo ikikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Tulinde rasilimali zetu, Uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Pongezi kwa wizara. Ayelele, ayelele mama, ayelele.
Hujambo na karibu katika kipindi hiki cha mifugo na uvuvi ambacho huletwa kwako na Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa lengo la kufahamisha fursa mbalimbali zitokanazo na sekta za mifugo na uvuvi na namna unavyoweza kujikwamua kiuchumi kutokana na fursa hizo. Pamoja na wote utakaowasikia katika kipindi hiki, jina langu ni Omari Mtamike na leo tutaangazia namna ya kufanya ufugaji wa samaki katika maeneo yenye ukame na jinsi ya kufanya kilimo cha samaki mpunga kwenye maeneo oevu. Ufugaji wa samaki si jambo geni hata kidogo masikioni mwetu, na wengi tunatambua kuwa ni shughuli inayomhakikishia mfugaji kipato na lishe mara baada ya kuvuna samaki hao. Lakini mara nyingi tumezoea kuona shughuli hiyo ikifanyika maeneo yenye upatikanaji wa maji ya kutosha kwa kipindi chote cha mwaka, jambo lililotufanya wengi tuamini kuwa maeneo kame hayawezi kufanyika shughuli hiyo. Nitumie fursa hii kukuondolea dhana hiyo kupitia mkoa wa Singida ambao ni moja ya mikoa yenye asili ya ukame, lakini wanafanya shughuli za ufugaji wa samaki kwa kiasi kikubwa. Huyu hapa ni afisa uvuvi wa halmashauri ya wilaya ya Singida, Bi Angelista Moshiro, akielezea namna ufugaji wa samaki kwenye maeneo kame unavyoweza kufanyika.
Ufugaji wa samaki kwenye maeneo kame kama Singida inawezekana. Huwa tunawashauri wakulima wetu wawe na kwanza kabisa wawe na maji ya kutosha, na haya maji wanayapata kwa njia ya kuchimba visima, kwa sababu maji yapo juu. Kwa hiyo wanavyochimba ardhi wanapata maji kwa karibu. Kwa hiyo tunawashauri wachimbe visima, wawe na maji ya kutosha kwa ajili ya kufugia samaki. Wakishapata uhakika wa maji sasa wanaweza wakachimba bwawa. Na kwenye bwawa, ili kutunza maji yasipotee kwenye bwawa, njia nzuri ni njia ya kujengea bwawa. Wanaweza wakajengea bwawa, lakini pia wanaweza wakajengea kwa simenti, lakini pia wanaweza, kuna nailoni special ambazo kwa kitaalamu tunaziita pond liner. Zile pia tunaweza tukaweka kwenye bwawa kwa ajili ya kuzuia maji kupenya. Kwa hiyo hiyo inasaidia kutunza maji kwenye bwawa kwa muda mrefu. Urefu wa bwawa inategemea na uwezo wa mfugaji, lakini kina cha bwawa ni kuanzia mita 1 hadi 1.5. Kwenye maeneo yetu samaki ambao wanastawi ni kambale na perege. Wafugaji wetu tunawapa elimu, lakini pia tunawatembelea na kuwapa ushauri mara kwa mara. Samaki wanaweza wakastawi hata kwenye maeneo yenye ukame, mradi tu mfugaji awe amedhamiria kufanya hivyo, inawezekana. Kwa hiyo natoa wito kwa Watanzania na watu wengine ambao wanaishi kwenye mazingira kame wafuge samaki kwa sababu inawezekana.
Naam, wahenga wetu waliwahi kusema maneno matupu hayavunji mfupa. Hebu sasa tusadiki maneno ya Bi Moshiro kwa kuwasikiliza wafugaji hawa wa samaki kutoka mkoani Singida wakieleza namna walivyoanza shughuli hiyo na wito wao kwa watu wengine waliokuwa wakidhani ufugaji wa samaki maeneo yenye ukame hauwezi kufanyika kabisa.
Nilipata wazo la kufuga samaki baada ya kuona changamoto ya upatikanaji wa samaki katika mazingira kame, na bahati nzuri walikuja wawezeshaji kutoka wizarani ambao wao sasa walitamani kutuelimisha juu namna gani tunaweza kupata ufugaji wa samaki katika mazingira haya. Kwa hiyo tulipata mafunzo kwa muda wa wiki nzima, lakini baadaye tulichukuliwa kwenye ziara mafunzo mkoa wa Shinyanga, ambao kwa Singida na Shinyanga kama vinafanana hivi.
Na kule tulienda tukamkuta mfugaji ambaye amefanikiwa kwa asilimia kubwa sana, na akatueleza namna gani aliendesha shughuli zake za ufugaji wa samaki. Kwa hiyo tuliporudi ile ziara, cha kwanza kabisa nikaa na familia yangu. Nikawaambia nimetoka mafunzo, lakini nilichokiona kule kwa kweli kuna namna ya kuongeza kipato katika kaya. Mimi tunaanzisha mradi wa samaki. Kimsingi walinishangaa wakaona, hivi kweli mazingira yetu ya Singida haya utaweza? Nikaambia kwa mazingira ya Shinyanga na Singida hayatofautiani. Kwa hiyo sisi ngoja tuwe mtu wa kwanza kujaribu kufuga hizi samaki. Lakini wakati huo kulikuwa kuna shirika linafanya kazi ya kuchimba visima virefu, ambapo kwenye kijiji hiki pia ilikuwa ni fursa ya kijiji kupatiwa maji kwa mwaka mzima. Kwa hiyo nikasema nitaanza kwa kutumia maji hayo ya borehole ambayo ilikuwa inachimbwa, alafu baadaye nitakapokomaa nitachimba mwenyewe kisima changu. Kwa hiyo niliweza kuunganishwa na wale wafugaji wengine wadogo wadogo kama mimi. Nikapata watu ambao wanazalisha samaki vifaranga, nikaagiza, nikaleta. Lakini kabla ya kuagiza sasa ilibidi nitengeneze miundombinu. Miundombinu ya kuchimba bwawa na kuhakikisha kwamba halipotezi maji, kwa sababu katika mazingira yetu haya ukishaanza kupoteza maji manake mradi wa samaki umeushindwa. Samaki ni maji. Kwa hiyo nikalitengeneza bwawa langu kulingana na uhalisia niliona kule Shinyanga kwa yule ambaye ameshafanikiwa. Nikakopi jinsi alivyofanya na mimi nikalihamisha hapa. Mara ya kwanza nilipata changamoto kwa sababu ndio nilikuwa bado ninaendelea kuhangaika lakini hata hivyo haikuwa kubwa kwa sababu nilipata maelezo ya kutosha na nilikuwa namuuliza yule kule. Basi bahati nzuri kwa mara ya kwanza niliweka vifaranga 250. Nilipoteza vifaranga 50 tu kwa mara ya kwanza, lakini wengine wote walikuwa. Baada ya miezi 6 nikaona sasa soko limekaa vizuri. Nikawatoa, na bahati nzuri kwa wale 2450 niliwauza kwa 4,400 kwa kila samaki. Nilipopata ile fedha kama milioni 9 hivi, nikatengeneza frame zangu ambazo ni ziko katika mazingira nyumbani kwangu hapa. Baadaye tena nikapata ushawishi, nikanunua tena wengine, nikawaweka, kwa sababu niliona faida kupata milioni 9 kwa muda miezi 6 mpaka 8 kwangu ilikuwa kama kitu cha ajabu sana. Hivi kumbe eneo dogo kama hili unaweza ukapata hela kubwa kuliko hata kulima alizeti eka 10 20. Nikaweka tena wa mara ya pili. Mara ya pili kwa kweli ni mvua zilikuwa nyingi sana, kwa mabwawa yetu haya asili yanayozunguka na yaliingiza samaki. Kwa hiyo bei wakati wa mavuno ikashuka. Kwa hiyo nilipata kama milioni 7 na hela kidogo. Nikamaliza frame zangu na nikafungua duka la dawa, ambalo pia nikaona kumbe basi huu mradi kwa pamoja na shughuli zangu nyingine za ufugaji na nini, lakini na huu ufugaji wa samaki niutilie maanani kabisa. Kwa hiyo nikawa naendelea kuweka kumbukumbu na rekodi ambazo nahakikisha kwamba na sasa hivi ni mara ya tatu nimeweka, na nategemea kuanzia mwezi hii 5 mpaka 6, kwa sababu sasa hivi samaki hamna kabisa. Naamini nikianza kuwatoa, japo hawajafika kimo kile ambacho ni miezi 6 mpaka 8, lakini kwa uhitaji wa soko itabidi niwatoe kwa sababu bei itakuwa, alafu itanipunguzia gharama za kuendesha huu mradi ili niweze kuja kuweka wengine kwa wakati mwingine. Sasa hivi nategemea maji ya kwenye kisima kirefu na watu wanaongezeka. Kwa hiyo nikawaza pia nitakapovuna hawa nichimbe kisima changu mwenyewe katika mazingira haya haya, kwa sababu tulishapima tumepata kwamba kuna maji yanapatikana katika eneo hili. Kwa hiyo nitakuwa na kisima changu na nitaweka na tenki yangu kabisa. Kwa hiyo nitaacha kutegemea maji haya ya umma ambayo saa nyingine kuwa sio ya uhakika zaidi. Lakini kiukweli nimeona na wengi wanakuja kujifunza, na wengi wameiona kwamba kumbe Singida sio kame, Singida kuna fursa. Kwa hiyo unapofanya kazi basi mafanikio unayaona, hasa hasa kwenye huu mradi wa samaki ambao wengi wanadhani kwamba katika mazingira kame mradi huu hauwezekani. Lakini kimsingi sisi tumejaribu na sasa hivi naendeleza na sisi tutaweza kuuacha kwa sababu nimeona mafanikio yake.
Nimeanza ufugaji huu wa samaki mwaka 2018. Kwanza nilichimba kisima kirefu kwa ajili ya umwagiliaji. Baadaye nikaona kwamba pia maji haya yanatanipa fursa nyingine, nikaanza kufikiria namna ya kuchimba mabwawa. Basi nikatafuta utaratibu, nikachimba mabwawa. Nilipochimba mabwawa nikayajenga kwa mawe kama mlivyoona. Basi nikajaribu kufanya miundombinu ya kuleta maji kwenye mabwawa. Nilikuwa naona kwenye mtandao tu watu wanafuga samaki, lakini sasa namna gani mabwawa yachimbwe na namna gani nianze kuweka samaki, ikabidi nijaribu kutafuta mtaalamu. Kaenda mkoani kutafuta mtaalamu mmoja wakati sasa hivi anafikia amestaafu, anaitwa Mzee Sengongo. Basi akanieleza namna ya kuchimba mabwawa na jinsi yanavyokaa na kiasi ya samaki ambayo inatakiwa kwenye mabwawa. Mara ya kwanza haya mabwawa mawili haya nilipanda kila bwawa vifaranga 200.
Basi baada ya pale nikajenga yale mabwawa, nikatafuta sasa, nikaanza sasa namna ya kutafuta mbegu. Ndio nikamwona yule mtaalamu akanionyesha mahali ambao tayari kuna watu ambao tayari walikuwa wana mbegu tayari vile vifaranga. Basi nikaenda kule alikonionyesha yule mtaalamu, nikapewa vile vifaranga, nipewa vifaranga 400, maana kila bwawa lilikuwa na vifaranga 200. Akanieleza kwamba kawaida ukishaweka ile siku uliyoweka lazima uweke maki kwamba niweka siku gani, alafu baadaye sasa baada ya miezi mitatu unaweza ukavuna. Basi nikaweka tukawa tunawapa chakula. Chakula kikuu sana sana cha samaki ni pumba ya mahindi, pumba ya mpunga, uduvi, na wakati mwingine wachanganyia na mashudu kidogo. Basi tunakuwa tunawapa angalau saa 4 asubuhi, alafu nyingine saa 10 jioni. Tunawapa mara mbili angalau kwa siku. Basi baada ya kufanya hivyo, kwa kweli mara ya kwanza nimevuna samaki wengi sana, karibu 150 mpaka 200, mabwawa yote mawili. Na hii imeniwezesha mimi kwanza mimi kama kwenye familia kupata lishe bora, na kiuchumi pia nimeongeza kipato, kwa sababu unapouza wale samaki basi hata kwenye uchumi wako unaongezeka, unaweza kufanya maendeleo mengine kama vile hata kusaidia hata watoto wengine wakiwa shuleni na vitu kama hivyo. Na sio mimi tu peke yangu, kwa sababu hata jamii pia ninapovuna nawapa taarifa. Nawapa taarifa kwamba navuna, basi nawauzia pia. Kwa na jamii pia imefaidi katika mradi wangu, imefaidi katika kupata nini? Kupata lishe bora. Kwa kweli nimefaidika na mpaka sasa hivi naendelea kufaidika. Samaki ni maji. Bila maji kwa kweli huwezi kufuga samaki. Kwa hiyo hata sehemu zingine ambazo ni kame, ukijitahidi ukapata maji ambao mwaka mzima yapo, unaweza kabisa kufuga samaki. Kwa hiyo source kubwa kabisa ni ya kufugaji wa samaki ni maji. Kwa sababu maji ni kitu muhimu sana katika ufugaji wa samaki. Kwa hiyo mimi nafikiri inawezekana kabisa kwa hata watu wengine kuweza kufuga samaki, alimradi tu upate maji. Hata sehemu hizi zenye ukame inawezekana, lakini maji ndio kitu muhimu zaidi. Kama kuna bonde, mtu hata kama unaweza ukakinga bwawa, unaweza kupata maji ya kutosha kwa mwaka mzima, inawezekana kabisa kufuga samaki.
Tulivyo kama na kikundi wa chapakazi tukafikiria tuanze mradi wa kufuga samaki. Sasa baada kwa pale tukakaa, tukaanza, tukachimba bwawa, baada ya kumaliza kuchimba bwawa tukaangalia, tukaenda kukanunua mbegu, tukachukua na chakula cha samaki, tukaja tukapanda samaki wetu. Baada ya samaki tuliowavuna mara ya kwanza, hela iliyokuwa kidogo tukalipia eneo, alafu hela nyingine tunakuja chakula cha samaki. Mavuno ya awamu ya pili pale tulikuwa ni kama wanakikundi wetu, tukanunua kuku na kila mwanakikundi ana kuku kwa ajili ya hili bwawa. Na mpaka sasa hivi bwawa letu samaki wapo na wanakikundi tunaendelea kufuga samaki. Tulifikiria kufuga samaki kwa ajili samaki ni tunavuna msimu wote na tunapata mboga, yani siwe kiangazi, masika, samaki wapo, sio kwamba hawana msimu. Maanake tuna kisima chetu pale, maji yakipungua tunaenda tunavuta maji tunaongezea, kwa hiyo mradi unaendelea. Maeneo kama haya ya ukame inabidi kwanza uchimbe kisima kwanza kiwepo, ambako maji yakiwa yamepungua unaweza ukajaza maji, samaki wakawa wanaishi bila tatizo ya kukosa maji. Tumeifanya hii kazi ya kujichimba hili bwawa kwa muda wa siku 103. Bwawa lenye lina upana wa mita 15 kwa mita urefu mita 30. Nilikuwa naomba ndugu zangu ambako wenye ukame, watu kama vile Dodoma na Singida kwenye sehemu za ukame, inabidi wajitahidi. Mchimbe mchimbe, unaweza kuchimba kisima, baadaye mnachimba bwawa, mnapata samaki ambako inakuwa ni matumizi ya mboga na kupata faida ya kujiendeleza kimaisha, maanake ni maisha na magumu kwa mfumo wetu hapa, maisha unatakiwa ujitahidi. Mimi natoa wito kwa vijana wa Singida na Dodoma, hata pia kwa Tanzania nzima, ili wajiunge wawe vijana kwenye vikundi, maanake vikundi vinatambulika na serikali, wanaweza wakapata kampani ya kuongezewa nguvu ili wasiwe wanarudhurura vijiweni, vijana wakuwa hawana kazi, unakuja vijana wengine wanakuwa majizi, wengine wanakuwa chokora ambako hawaeleweki.
Hapo awali tulimsikia afisa uvuvi wa halmashauri ya wilaya ya Singida Bi Angelista Moshiro akiwataja kambale kama miongoni mwa samaki wanaofugika kwa mafanikio katika maeneo yenye ukame. Sasa tuungane na Bi Catherine Kilongo ambaye hufuga samaki hao.
Na hapa anaanza kwa kuainisha faida inayopatikana kutokana na ufugaji wa kambale na tija anayoipata kutokana na shughuli ya ufugaji wa samaki kwa ujumla.
Kweli mkoa wetu wa Singida ni eneo kame, lakini hakuna kitu kinachoshindikana. Tulipata mafunzo na World Vision, wakatupeleka Shinyanga, tukaenda tukatembelea. Sasa nikaona Shinyanga na Singida ni kama hali inafanana, ni kame. Basi nikaja nikachukua maamuzi, niliuza ng'ombe wawili. Kwa kweli watu walinicheka, unauza ng'ombe kwa ajili ya kuchimba shimo? Lakini baada ya kujenga lile bwawa vizuri, ndani ya miezi 6 niliuza samaki na walinipatia kipato kizuri. Kwa hiyo hata wale ng'ombe niliowauza tayari nilishawarudisha, maana nilinunua wengine. Kwa hiyo hata sehemu kame bado unaweza kabisa ukayatawala mazingira, ukajengea bwawa vizuri, unaweka maji na samaki wanaendelea kuishi humo. Nafuga aina ya kambale. Kwa nini kambale? Ni kwa sababu nafuga kibiashara. Kambale ukimfuga vizuri ndani ya miezi 6, mdogo anakuwa na kilo 2 na mkubwa anakuwa na kilo 5. Kwa hiyo ukiuza kwa kilo unapata faida kubwa ndani ya miezi 6. Nikaona eneo dogo unaweza ukapata pato kubwa kuliko ninavyolima mahindi eneo kubwa au alizeti eneo kubwa, lakini kipato chake hakilingani na hili bwawa unavyoliona lina urefu wa meta 15 kwa meta 7. Kwa hiyo unaona ni kaeneo kadogo, wala hakajafika hata robo eka, lakini kinachotoka mle ni kikubwa sawa na mtu aliyelima hata eka 50. Manufaa niliyoyapata kutokana na huu ufugaji, kwanza kabisa maji haya baada ya muda inabidi yabadilishwe. Ukishayabadilisha, nimeweka mfumo ambao ndani ya hilo bwawa ukiliangalia kuna bomba pale. Lile bomba ukilitoa kuna kachemba, na hiyo chemba kuna bomba inayoenda tena kwenye karo, na kwenye karo nimeweka bomba. Kwa hiyo ninapobadilisha yale maji hayaendi tu, yani yakawa hayana faida yoyote. Namwagilia bustani. Naona hii migomba ina muda mfupi sana, na maji yale yale namwagilia bustani yanakuwa yana rutuba nzuri kabisa. Kwa hiyo haya maji yamenipa faida, maji tu peke yake. Na ukiangalia kwenye samaki, faida nilizozipata kutokana na ufugaji wa samaki, nimejenga mabanda ya kuku. Nafuga kuku. Hawa kuku wamefanyika baraka sana katika wilaya ya Singida na mkoa wa Singida, mpaka na nje na Babati wananunua.
Wengi tumeshajua kuwa samaki anahitaji maji, lakini pia lipo zao jingine la kilimo ambalo nalo huhitaji maji ya kutosha, nalo ni zao la mpunga. Sasa baada ya kushuhudia namna ya ufugaji wa samaki unavyoweza kufanyika katika maeneo yenye ukame, hebu nikutambulishie ubunifu mwingine wa kitaalamu unaomwezesha mfugaji wa samaki kufanya shughuli hiyo na kulima mpunga katika eneo moja na kwa wakati mmoja, au wataalamu wanaita samaki mpunga. Huyu hapa ni Bwana Justin Ndayeze ambaye ni afisa uvuvi kutoka kituo cha ukuzaji viumbe maji cha Ruhila kilichopo mkoani Ruvuma, akianza kwa kuelezea kuhusu kilimo cha samaki mpunga na faida zake.
Hapa tulichokifanya ni tumefanya ufugaji samaki pamoja na kilimo cha mpunga. Yaani ni kitu ambacho tunasema sasa unafanya mseto. Ufugaji samaki unafanyika pamoja. Maana sio sambamba wala sanjari, tunasema ni pamoja na ufugaji samaki. Katika kizimba ambacho tumekiandaa, ndani yake tumepanda mpunga samaki na pia tumepanda vifaranga wa samaki. Huu ni mfano wa bwawa letu ambalo sisi bwawa ambalo tumeliandaa lina ukubwa wa square mita 2600. Kwa hiyo ni bwawa pia ni kijaruba. Kwa hiyo unaweza ukachagua neno moja. Katika hili tumeligawa square mita 1400 tumepanda mpunga ambao kama unavyouona, na square mita 1200 tumepanda samaki, ambapo katika hiyo square mita 1400 za mpunga tumepanda miche 28,000 ya mchele, yani huo mpunga, na tumepanda katika hiyo square mita 1200 tumepanda vifaranga vya samaki 7,200, ambapo katika hapo matarajio yetu Kwamba tunasema kama tukitunza tukienda nayo vizuri, basi angalau tunatarajia kupata kati ya magunia 5 mpaka 10 ya mpunga na samaki angalau kati ya kilo 600 mpaka 1000 za samaki, ambao sasa tunasema umepata wali na mboga. Kwa hiyo kama ni mkulima manake tija umeiongeza. Na faida ya kilimo hiki au tuseme ufugaji huu sasa manake ipo katikati, ni kilimo pia ni ufugaji. Cha kwanza kabisa tunasema unaongeza tija ya maeneo, kwamba una eneo lako ambalo ulikuwa unalitumia tu kwa ajili ya kufuga samaki, sasa unaongeza kupanda na mpunga. Au ulikuwa una eneo lako ambalo ulikuwa unalitumia tu kwa ajili ya kupanda mpunga, sasa unaongeza na ufugaji wa samaki. Kwa hiyo tunasema lile eneo lako umelitumia kwa kiwango cha juu zaidi, yani umeongeza tija katika eneo lako ambalo ulikuwa unalitumia. Faida nyingine ni tunaongeza lishe. Kama tunavyojua mchele tunasema chakula ni chanzo cha wanga. Sasa tunaongeza na samaki ambao ni chanzo cha protini. Kumekuwa kuna tabia tunaweza tukasema au kasumba au changamoto kwa Tanzania kwetu, maeneo ambayo yanaongoza kwa kilimo yamekuwa ni maeneo ambayo yanaongoza kwa utapiamlo. Kwenye maeneo mbalimbali tunaweza tukaona takwimu zinaonyesha kwamba watu wanakuwa busy zaidi na kilimo na shughuli, wanasahau kulisha. Kwa hiyo unakuta watu wanakula aina ya chakula kimoja tu ambacho kinapatikana kwenye eneo yao. Kwa hiyo katika pia kupambana na utapiamlo, tunaona tukifanya aina hii ya kilimo basi unaongeza namna ya kutatua hilo tatizo, kwa sababu tayari mtu atakuwa amepata protini ya samaki, amepata pia na wanga wa mpunga. Kwa hiyo lishe inakuwa bora na anakuwa anapata lishe bora. Kwa hiyo aina hii ya ufugaji pia inapunguza utapiamlo kwa kuongeza lishe bora. Pia kingine kikubwa tunasema unapata kipato, unatanua, tunasema tunaongeza mirija ya vyanzo vya mapato. Kwamba sasa wakati huu labda wakati umevuna mpunga, mwingine anasema labda mpunga kwa saizi ni mwingi, bei sio nzuri, anapumzisha mpunga wake, anauza samaki, anapata kipato ambacho anaweza kufanya shughuli zingine, anasubiri wakati mwingine anauza mpunga. Kwa hiyo inakuwa inaenda sambamba. Lakini pia faida nyingine tunasema hivi vitu ukivifanya kwa pamoja, mpunga na samaki vinasaidiana. Yaani kwa mfano samaki ukiwaweka, samaki wao tutawalisha chakula. Kwa hiyo wakila watatoa mbolea. Ile mbolea watakaitoa maana itatumika na mchele, maana mchele utakuwa vizuri. Lakini katika mpunga yanaota majani kidogo na nini na wadudu kidogo wanakuja, kwa hiyo samaki anakuwa anapata lishe. Kwa hiyo changamoto au uchafu wa huyu inakuwa ni malighafi ya huyu, na malighafi ya huyu inakuwa malighafi ya huyu. Tunapata kitu ambacho kinakuwa kiko kizuri na vyote vinaenda kwa pamoja.
Kwa kuwa wengi wangehitaji kufanya shughuli hii katika maeneo waliopo, tuungane tena na Bwana Justin Ndayeze ambaye ni mmoja wa wataalamu wabobezi wa ubunifu huo, akielezea hatua kwa hatua namna ya kufanya kilimo hicho cha samaki mpunga.
Cha kwanza unakifanya, unaandaa kijaruba chako au bwawa lako, inategemea utalionaje. Sasa unaliandaa kwa saizi yoyote ambayo unaiweza. Utakachokifanya utachimba, yani utaandaa bwawa lako, alafu utachimba pembeni mtaro angalau wa mita 2 kutoka kwenye ukuta wa hilo bwawa lako au kijaruba chako, mita 2 kuja ndani, ambapo hiyo itazunguka mita 2 itazunguka bwawa lako lote, kwamba ile utatengeneza tunasema mfereji wa mita 2 ambao wenyewe utaingia ndani kwa angalau sentimita 40, yani mpaka at least size ya goti. Kwa hiyo maana tunasema upande wa pembeni kwenye ule mfereji ambao utakuwa unapita pembeni ya ile kijaruba chako utakuwa umeingia chini zaidi, ambako itakuwa una angalau sentimita 30 mpaka 40 angalau size ya goti. Na huku juu patabaki kawaida. Kwa hiyo huku juu patalimwa kawaida, patapandwa mpunga vizuri kwa mstari kama unavyoona. Alafu kule sasa chini ambako tayari sasa kuna mfereji ambao tunasema at least una kina. Kwa maana yake maji yatakuwa chini zaidi. Ukiongeza na maji ambayo yatakuwa yako juu ya huku sehemu ambako tumepanda mpunga, unapata kina cha maji cha kutosha. Kwa hiyo maana yake bwawa lako itakuwa tayari. Kule kwenye kina utapanda samaki wako, huku utapanda mpunga wako. Na sasa kitakachotokea, samaki kama unavyoona, haya maji ya huku tayari ni karibu sentimita, unaona ni karibu sentimita 10, si ndio? Kwa hiyo kitakachotokea, samaki wakati anaona wakati wa kawaida atakuwa anazunguka, wakati wa mchana anazunguka, anapata chakula na anazunguka anapata vitu vingine huku, anaendelea kushambulia. Akihisi hatari au akiona labda kuna mabadiliko ya joto na nini, maana atarudi sehemu yenye kina kirefu. Kwa hiyo samaki wako wanakuwa salama na pia wanakuwa na nafasi kubwa. Kwenye upandaji sasa, tunasema samaki utakaopanda, maanake utaangalia ule ukubwa wa mfereji wako. Maanake upana tayari sentimita 2, lakini utaangalia urefu na kwa kuzunguka bwawa lako utajua ule sehemu ambayo unaiweka samaki ina ukubwa kiasi gani. Ukishaijua, tunasema katika kila mita moja ya eneo hilo la mfereji wako ambao tunatarajia samaki kukaa, utapanda samaki 6. Na tunasema samaki utakaopanda utakuwa ni samaki 6 kwa kila ile mita moja ya mraba ya hilo eneo lako la samaki. Na kwenye mchele viko vipimo vingi, lakini sisi tumetumia Tumepanda miche 20 kwa kila siku ya mita moja ya eneo letu ambapo tumepanda miche ile miche 20. Basi ukienda nao sambamba kwa miezi 6 unaweza kupata matokeo. Na kwenye upandaji kikubwa tunasema samaki angalau upate samaki ambao at least wamekuwa wana angalau miezi miwili, tunasema angalau wana kati ya gramu 5 mpaka gramu 15 ndio vifaranga vitakavyotumika kupanda. Na utakachokifanya utaanza mpunga kidogo, utatangulia kwa mwezi mmoja, alafu ndo utapanda samaki. Na kwenye uvunaji alikadhalika utaanza kuvuna kwanza mpunga wako, alafu ukimaliza ndo utavuna samaki wako.
Na kwa nukta hiyo, kipindi hiki kilicholetwa kwako na Wizara ya Mifugo na Uvuvi hakina la ziada. Kumbuka, leo tulikuwa tukiangazia namna ya kufanya ufugaji wa samaki katika maeneo yenye ukame na jinsi ya kufanya kilimo cha samaki mpunga kwenye maeneo oevu. Kwa niaba ya wote waliosikika, kitengo cha mawasiliano serikalini, Wizara ya Mifugo na Uvuvi, naitwa Omari Mtamike.
Ayelele mama, ayelele, ayelele, ayoyoyo, ayelele mama. Rasilimali za mifugo, kuhakikisha kuwa rasilimali za mifugo na uvuvi zinaendelezwa na kukuzwa katika mazingira endelevu kwa ajili ya ukuzaji wa uchumi na maendeleo, kuboresha maisha ya mwananchi na nchi. Mifugo ikikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Tulinde rasilimali zetu, uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Pongezi kwa wizara. Mifugo ikikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Tulinde rasilimali zetu, uvuvi ukikua,